Sasa hii ni ndoto. Huyu binti ni mtoto wa mtaa tu, maisha mabovu, lakini kunako ndoto akaota yupo kwenye jumba la kifahari, anatoka ndani huku anaongea na simu, nyuma yake kuna mtu akatokea, yani mchawi. Binti akageuka, mchawi anamwambia hautakuwa na sitoruhusu kabisa ukawe hivi, na sitoruhusu haya maisha uyapate wewe. Binti anatupiwa uchawi, akatupa mkono wake akauzuia ule uchawi. Binti akashtuka kutoka kwenye ndoto. Hii ilikuwa ni ndoto. Kuna kitu cha kujifunza kwenye hili dude. Binti alivyotoka kwenye zile ndoto akashtuka, akamkaba kweli mwenzake alikuwa pembeni yake, alikuwa akimwamsha waende shambani wakalime. Kosa kubwa kwenye maisha, mwanzo tu nikwambie hiki kitu ujifunze. Ukiota vitu simsimulie mtu, ukiota vitu baki navyo, usiviseme. Angalia makosa aliyofanya huyu binti kuota ndoto akasimulia maisha yake yalipoenda kuishia. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie TamTZ. Tukutane Movie Bank 1, huko ndo kuna balaa mpaka watu wanasema Yesu, kwa nini nini hiki? Tuendelee kwenye stori yetu. Binti anaitwa Nkechi, huyu alokuwa anaota ndoto. Nkechi alivyotoka kwenye ndoto akamwambia rafiki yake alikuwa akiota ndoto mbaya sana kiasi kwamba imemshtua mpaka amemkaba kiasi hicho. Basi tuachane na hayo ya ndoto, hebu tuondoke shambani twende tukalime. Wakabeba zana za kilimo, wakawa wanaondoka shambani kwenda kufanya shughuli zao. Njiani wakakutana na blazameni mmoja hivi. Huyu blazameni huwa anamtaka huyu rafiki yake na Nkechi. Sasa ile kutupatupa saundi, rafiki yake na Nkechi yeye ana mwanaume wake ambayo wanapendana sana, wameahidiana kuoana. Kwa huyu mwamba ni kama huwa anamsumbua. Leo Nkechi akakinga kifua, akataka kumuonesha huyu mwamba si kila mwanamke unayemuona una uwezo wa kumsumbua ama ukampelekesha unavyotaka wewe. Nkechi aliingia kati hapo, alimzingua mwamba mpaka ukawa ugomvi kabisa. Mkome shoga yangu, tena ukae mita 200, binti yuko nyuma ndio muoneshe. Sasa katika moja ya vitu ambavyo Nkechi amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, binti ana nguvu kama mwanaume. Yaani akikushika anakutikisa kama umeshikwa na jitu la miraba minne. Mwamba asijue kama binti uwezo wake wa nguvu ni mkubwa kwa kiasi hicho. Si akajichanganya, akataka kuona binti kinachokupa mdomo ni nini. Unaongea sana, nitafanya vitendo. Si vikafanyika vitendo, wakaanza kupigana. Binti alikuwa akitupa ngumi kama umepigwa na jiwe, mwamba anajinyonga chini tu mpaka mwisho wa siku mwamba ikabidi atubu. Akasepa, akaona hawa watoto wa kike wanaweza wakaja kuniaibisha. Sasa issue iko hapa, yule rafiki yake Nkechi anayeondoka kwenda shambani na Nkechi, hapa ndo nyumbani kwao. Mama yake ni mganga. Mama yake na rafiki yake Nkechi ndo yule tulomuona kwenye ndoto. Amemfuata Nkechi na akamwambia hatoruhusu awe vile ambavyo Nkechi kwenye ndoto alionekana yupo. Huyu ni mama yake na rafiki yake. Kuna nini? Mama na hila, mama na roho mbaya, au mama ndo atakaye kuja kuingilia kati mchongo? Twende mwanzo wa stori, ndo huwa hapa, tuondoke na listori letu. Sasa baada ya muda Nkechi akalala tena, akaiota ndoto. Yuko kwenye gari na anagawa pesa, watoto wanakimbia huku wanaimba, wanasema Nkechi the billionaire, Nkechi the billionaire, Nkechi the billionaire. Binti anatupa pesa tu, yani ukimsifia the billionaire, binti anazidi kugawa pesa. Hii ilikuwa ni ndoto tena. Nkechi akashtuka tena kutoka kwenye hiyo ndoto. Wakati anashtuka kutoka kwenye hiyo ndoto ya ubilionea, amekuja baba yake mdogo pamoja na watoto wake. Wamekuja kudai mazao ambayo binti ameyavuna kwenye shamba lao. Hii stori iko vipi? Nkechi baba yake ameshafariki. Baada ya baba yake kufariki, aliachwa Nkechi peke yake kwa sababu hata mama alishampoteza, na Nkechi ni mtoto wa pekee kabisa kwenye familia ambayo wazazi wameshatangulia mbele za haki. Amebaki Nkechi peke yake. Baba mdogo amekuja anasema eti yeye kwa mujibu wa tamaduni zao Nkechi ni mtoto wa kike, hawezi kumrithi baba yake. Zaidi anayemrithi kaka yake ni huyu mdogo wake, yani baba yake mdogo ndo ana haki na mali za kaka yake ambaye ametangulia, ambaye ni baba yake Nkechi. Nkechi alienda kuvuna mazao kwenye shamba lao, mazao aliokuwa ameyalima baba yake, lakini baba mdogo anasema lile shamba ni la kwake, wanataka wachukue hayo mazao. Walimletea fujo Nkechi, wakamshika watoto wa baba mdogo, wakaingia ndani, wakachukua mazao wakaondoka nayo. Kalikuwa ni kamkungu tu kandizi, lakini kanataka kuwatoa roho. Binti akashikiliwa na nduguze, na nduguze wakawa wameondoka. Binti akamkamata mtoto wake wa baba, mtoto wa babake mdogo wa mwisho, alimkanda kwa sababu binti ana nguvu sana.
Akaondoka akaenda kumsimulia yule BFF wake namna ambavyo ndugu zake wanaanza kumletea matatizo, wanamnyang'anya vitu ambavyo vilikuwa ni haki yake, vitu ambavyo vilikuwa ni mali yake. Wakati binti akiwa amekaa hapa nyumbani kwao na BFF wake, mama yake na BFF wake anaingia getini, binti alivyomtizama akaikumbuka ile ndoto. Kuna kwa ile ndoto aliota yuko kwenye maisha makubwa, aliyekuja kumwambia hatoruhusu awe na hayo maisha alikuwa ni huyu mama ambaye ni mama yake na BFF wake. Binti hakutaka kusema kitu chochote zaidi. Binti alitoa malalamiko yake kwa ubi mkubwa, namna ambavyo baba yake mdogo anakuja kumfanyia baada ya mama yake kufariki na baba yake sio sawa. Inawezekana vipi mashamba ya baba yake yageuke kuwa ya baba yake mdogo wakati yeye yupo, ana nguvu, ana uwezo wa kuendeleza kilimo? Kwa nini wamfanyie hivyo? Akataka mama amsaidie kwa sababu mama alikuwa ni familia rafiki na wazazi wake, kwa hiyo huenda akawa sauti yake. Mama akamwambia usijali, sitoruhusu kabisa huyu mpuzi aje akufanyia ushetani kama huo. Ni lazima niondoke niende nikazungumze naye. Kwa nini nataka kufanyia hivi vitu vya babako? Binti anasema na mimi nashangaa, nayo mashamba nilikuwa nikialima na mzee, hicho chakula nilikuwa nikikilima, kwa nini nyang'anywe? Mimi nitakula nini? Na maana nife njaa? Mwanangu, hata usijali, yaani sasa hivi hata ndani sitoingia, naenda kumfata huko huko. Mama akageuza mguu akaondoka, aende akawapelekee moto huko huko, kiasi kwamba wamwambie kwa nini wanamfanyia hivyo yule binti. Akamkuta mzee anakunywa moja moto moja baridi. Mama akauliza, kwa nini unamfanyia vile yule binti? Shida kubwa iko wapi? Kwa nini hasa unakuwa hivi? Baada ya wazazi wake kufariki, mnaenda kumnyang'anya ardhi zake, mnachukua mashamba, mnachukua chakula alicholima wazee wake, mnachukua. Kwani mna tamaa gani? Hebu acheni tamaa. Hawakuelewana zaidi, waliishia tu kutukanana. Mama akageuka akaondoka aende zake, kwa sababu ndugu wamekaza shingo. Binti wakati akiwa anacheza na huyu shoga yake, binti akaanza kusimulia ndoto alizoliota. Kosa kubwa sana, unaota unasimulia kila mtu ndoto. Wakati mwingine the message Mungu anakupa huenda anakutabilia future, we unakaa kukurupuka, unaropoka. Binti akaanza kuropoka, nimeota nikiwa nipo kwenye gari. Ndani ya ile gari nilikuwa na pesa nyingi sana kiasi kwamba nilikuwa nagawa pesa, tunaitwa Nkechi the Billionaire. Nimekuwa tajiri mkubwa sana, nagawa pesa, kila mtu akiniona anaona yes, kila mtu nampa pesa. Wakati anasimulia hizo ndoto, huyu mama yuko getini anasikiliza. Mama akataka asikilize vizuri tena binti anasemaje. BFF akamuuliza, wakati huo unaota ndoto yako ukiwa tajiri, mimi kwenye ndoto yako nilikuwa naonekana wapi? Binti akasema, kusema ukweli nisiwe mnafiki, kwenye ndoto zangu zote na kuotea na kuona utaolewa tu na mwanaume unayempenda na utaishi maisha ya kawaida, ila swala la utajiri sikuoni, ila swala la kuolewa na kuona utaolewa na hadi kwenye ndoa yako nakuja, ila mimi nakuwa bilionea mkubwa, nitakuwa tajiri, nitakuwa na mapesa, nitakuwa na magari, mpaka nagawa mahela. Sasa mama alivyosikia ile message, mtoto wake anaotewa ndoto, yeye atapata tu mume, alafu huyu BFF yeye ndo atakaye kuja kuwa na hela. Mama akasema huyu mtoto akiota ndoto huwa zinakuwa kweli. Yaani ina maana mama anamjua huyu binti toka zamani. Mama anasema hata msiba wa baba yake huyu mtoto aliota na ikawa kweli. Ina maana hizo ndoto anazoziota zinaashiria binti siku za usoni atakuja kuwa na pesa nyingi, alafu mtoto wangu mimi ndo atakaye kuja kupata mume tu aolewe. Ina maana kwa huyu atakuja kumzidi mwanangu mafanikio, atakuja kuwa na pesa. Haki ya Mungu haitawezekana, haitawezekana. Husuda imeshaingia, uchawi umeshaingia. Mama alivyomtizama binti, anamtizama kwa jicho baya. Na mama kwenye ndoto tulimuona yeye ndo anayepinga mafanikio ya binti, ila binti asijue, anajua huyu mama ndo msaada wake akiwa na changamoto yoyote. Mama anaingia ndani, anamwambia binti eti nimejaribu kuzungumza na babako mdogo, babako mdogo amesema kama unaona wanakunyanyasa sana, bora uchukue kila kitu chako uhamie pale kwake, ili kama ni chakula hicho akikivuna na wewe ukakile pale kwake, ila kitendo cha kusema wewe ujitegemee itakuwa ni ngumu. Binti akakasirika, sio kitu ambacho alitaka. Hakutaka kabisa aende akakae kwa babake mdogo, alitaka akajitegemee. Sasa kwa nini aende akakae kwa babake mdogo wakati nia yake yeye ilikuwa ni kutaka kujitegemea? Binti akasema hili halitawezekana, akasusa, akaondoka. Ameondoka, anafika nyumbani, anashangaa kuna ugeni tena.
Baba mdogo amekuja na vijalamba, binti atolewe nje ya hii nyumba kinguvu. Baba mdogo anasema hata hii nyumba ni ya kwake, sio ya huyu binti tena. Sasa binti ana nguvu na watu wengi hapa kijijini wanamjua binti kwa habari ya kuwa na nguvu nyingi. Alivyoshika panga watu wote walirudi nyuma, hakuna mtu aliyomsogelea kwa sababu binti huwa ana mbambamba. Akisema anaweka anatia makali kweli, mtajua nyie wenyewe huko mbele. Hili la leo likawa limepita. Leo Nkechi akiwa ametulia, huyu mzee anakuja. Huyu mzee ni rafiki yake sana na babake mdogo. Anakuja kumwambia stori binti eti anataka kumuoa. Binti alimind sana mzee na akamletea noma, mzee akawa ameondoka. Nkechi leo tena akiwa amelala anaiota ndoto nyingine, ila hii ndoto ya leo ilikuwa tofauti. Anaota ndoto amekuwa chizi, watoto wanamwimbia, anacheza akiwa chizi. Alishtuka kweli kutoka kwenye usingizi, akaona kwa nini nimeota hii ndoto, nakuwa chizi, yani nakuwa chizi kivipi? Ilimtisha sana. Anakimbia anarudi nyumbani kwake, anakuta kuna mtu mpya asiyemfahamu. Huyo mtu anamwambia hii nyumba si mali yake tena, hii nyumba, anaambiwa hii nyumba sio mali yake tena, hii nyumba amepangishiwa na nani? Na babake mdogo. Kwa baba mdogo alivyokuja binti akiwa hayupo, akamtafuta mtu akaipangisha nyumba, sijui ameiuza kabisa. Kwa binti ameipoteza hata nyumba ya babake, hana pa kuishi. Inachotakiwa sasa binti afanye, inabidi aondoke aende akaishi kwa babake mdogo kama babake mdogo alivyomtaka binti aende akaishi kwake. Binti akaondoka mpaka nyumbani kwa babake mdogo kwenda kumuuliza imekuwaje mpaka ameiuza nyumba ya babake. Kwa nini? Tamaa gani hizi mzee analeta? Anaiuza nyumba ya mzee wake, kwa nini amfanyie hivyo? Anamwambia binti, niishakwambia hauna unachomiliki, hauna chako pale, wewe ni mtoto wa kike, utaolewa, utaondoka, unarithi vipi? Wanaorithi ni wa kiume. Kwa kuwa kakaangu hakuwa na mtoto wa kiume, mimi mdogo wake ndo nastahili kumrithi. Binti alileta utata, haukusaidia kitu. Alilia sana, japo hata kilio hakikusaidia kitu. Binti ikabidi awe mpole, atulize moyo wake, angalie namna gani anaweza akaanza kukabiliana tena na maisha ya hapa kijijini. Binti ikabidi abebe tu vilago vyake, arudi mpaka nyumbani kwa baba yake mdogo, aende akaishi kwa baba yake mdogo. Sasa ataishi sehemu gani wakati sehemu alipokuwa akiishi ambapo ndo nyumbani kwao tayari pameshapigwa mnada? Arudi tu akae kwa baba yake mdogo, aruhusu maisha mengine yaendelee. Sasa leo Nkechi akiwa yupo kwenye mizunguko yake, kuna mwamba alikuwa ameingia hapa kijijini. Mwamba alikuwa na gari, amefika sehemu akasimamishwa na wana, ile kugeuka, ile kusimama, wana wakawa wamemteka. Wana vishoka, ni wana fulani watukutu hapa mtaani, wakawa wamempukutisha mshikaji. Sasa ile wamempukutisha mshikaji, Nkechi anakuja. Hawa wote wanamjua Nkechi kwa habari ya nguvu zake na wanajua kabisa wamwezi Nkechi. Nkechi akamuuliza huyu mwamba, vipi? Mbona sielewi? Hao wanakufanyaje? Hamjui kabisa mshikaji. Mshikaji akajitetea, hao wananiibia. Nkechi akawasimamisha akamwambia, inakuwaje wanangu? Yaani kwa nini mnamuibia? Yaani mtu mnamuona ni mgeni kijijini, alafu mnamuibia. Hivi mnataka kijiji chetu kiwe na sifa zipi? Hivi kwa nini msifanye kazi? Haya, anzeni kurudisha. Mwamba hakuamini. Wa kiume ameibiwa analialia, alafu wa kike hana silaha yoyote, amesimama anawakolomea wana wameshika vishoka, na kuna mbaba kabisa miraba minne na anarudisha. Wamerudisha vitu vyote na wakatubu wakaondoka. Sasa mwamba akabaki anajiuliza, huyu binti ni nani? Yaani kwa nini anaweza kuogopeka kwa kiasi hiki? Na mbona ni mwema hivi? Alimshukuru sana binti. Binti akamwambia usijali, kuwa na amani. Naomba ukiondoka usiende kusema ubaya kwa kijiji chetu, isipokuwa hawa vijana wauni wauni ndo sometimes wanataka kuchafua taswira ya kijiji chetu, lakini watu kama sisi tupo kupambana nao na kuhakikisha mipango yao na njama zao mbaya hazitopata nafasi kabisa. Mwamba akaenda kumsalimia bi mkubwa wake, walipiga stori nyingi sana. Nkechi anarudi nyumbani kwa babake mdogo, anashangaa yule mzee alikuwa anamtongoza siku ile amekuja hapa, na baba mdogo anamuita, anamwambia eti huyu amekuja anataka kukuoa na nimemkubalia. Binti alikuwa mbogo kweli, na akamwambia huyo mzee nishamkataa, mimi siwezi kukubali kabisa. Na uleoje na mzee kama huyo? Ndio tulia, atakutunza. Nitunze kitu gani? Nimeambiwa mimi na shida ya kutunzwa, hiyo ndoa haipo. Binti akaondoka. Mzee anamfariji mwenzie, anamwambia nisikilize mimi, huyu binti utamuoa ni mkeo, andaa makende kabisa, huyu binti unapiga mzigo, usiwe na shaka. Mzee anasema kweli binti namtaka. Binti akaondoka tena akaenda kwa yule bi mkubwa Kwenye ndoto anamuota bi mkubwa ni mbaya, lakini akiwa na matatizo anakosa kwenda kumweleza, anaenda kumweleza BFF wake, ambaye huyo BFF wake ni mtoto wa huyu mama. Kwa wakati wanaelezana, mama anakuwa anasikiliza. Binti anasema eti babangu mdogo sasa hivi ananiambia niolewe na yule mzee, siwezi kukubali kitu kama hicho, na tena anataka kuchukua mahali wakati mimi sitaki. Siwezi kabisa kuruhusu kitu kama hicho kitokee kwenye maisha yangu. Mwamba akiwa anatembea, hii ndinga inampigia honi, na Mwamba anamuomba mchizi amwelekeze nyumbani kwao Nkechi. Ana shida sana na Nkechi. Jamaa anauliza Nkechi yupi? Nkechi anaweza kaa ni wengi sana hapa kijijini, ila sijajua wewe ni Nkechi yupi unayemtafuta. Mwamba akamwambia Nkechi anayemtafuta anaitwa Nkechi the Billionaire. Alivyotaja tu Nkechi the Billionaire, basi ni ndugu yake. Akamwambia oh, namjua, ni mtoto wa babangu mkubwa, lakini anaishi nyumbani kwetu kwa sasa hivi. Mwamba akamwambia naomba unipeleke. Ndinga ikawaka mpaka nyumbani kwao na Nkechi bilionea. Alivyofika Mwamba ikabidi dogo akamuita Nkechi. Sasa wakati anaenda kumuita Nkechi, ana dada yake hapa. Dada yake anamwambia unaenda kumuita Nkechi wa nini? Huyu ana shida naye, ni rafiki yake. Sasa wewe umechanganyikiwa. Mimi dada yako natafuta mume wa kunioa. Anakuja mwanaume anandinga, anamuita Nkechi, unaenda kumuita. Si unisogezee mimi hilo pande nilichukue mimi. Mwamba akasema unahisi ni rahisi, mimi sijui chochote bana. Yeye ana shida na Nkechi. Mwamba akaenda ndani akamuita Nkechi. Nkechi akaja akawasiliana na rafiki yake, wakapanda kwenye ndinga wakaondoka. Dada alibaki anamtia masinki mdogo wake, ugomvi mkubwa, ni utata wa kutosha, ni huna lolote we mpumbavu, utafeli maisha yako mpaka unaingia kaburini. Anakuja mwanaume bado niweke mimi pande ili mdogo wangu mimi niende huko nikusaidie. Nkechi yule atakusaidia kitu gani? Unahisi Nkechi yule ndo atakaye kukumbuka? Ulikuwa ni mtiti kweli, lakini bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Mwamba akaondoka na Nkechi, wakaenda wakapiga stori nyingi sana. Nkechi akamtambulisha Mwamba mpaka kwa rafiki yake, ni rafiki yangu. Mwamba hiyo siku ikawa imepita, akaondoka zake, akawaacha maswaiba wanaendelea na maisha yao. Binti akaifikisha habari kwa mama yake, kuna Mwamba alikuja hapa, ni mwanaume mwenye pesa sana, alikuja na gari, anamtafuta Nkechi na amemchukua Nkechi akaondoka naye. Mama, fanya vyovyote uwezavyo, natamani huyu mwanaume awe mwanaume wangu, asije akawa mwanaume wa Nkechi kabisa, nataka anioe mimi. Mama akasema, kama wewe ni mwanangu, nenda ukanyoshe miguu juu, huyo mwanaume ni wa kwako. Nkechi hataolewa na huyo mwanaume, iwe jua iwe mvua, sitokaa nikiona Nkechi anaolewa na mwanaume mwenye pesa wakati wewe upo. Mwamba amefika nyumbani akaanza kumwambia mama yake kwa habari za Nkechi. Unajua Mwamba ni mgeni hapa kijijini, ametokea town, kwa hiyo akipata mtu inabidi aje amwambie mama yake. Alivyomwambia bi mkubwa, bi mkubwa akasema Nkechi mbona ni binti mwema sana, umepata wapi connection na yule binti? Katika wanawake mashupavu, jasiri, mchapakazi, binti analima kama ana akili nzuri. Binti ni mtu mwema sana kiasi kwamba yani mpaka nimefarijika kusikia unaniambia umempenda Nkechi na unatamani umuoe. Ni mtu mwema mwanangu, hiyo ndoa mimi naibariki kabisa na sina changamoto yoyote na hilo. Mama akakutana na yule mwanaume anayetaka kumuoa Nkechi, yule mbaba, akamwambia nisikilize, fanya vyovyote uwezavyo, hakikisha unamuoa Nkechi. Nkechi ni mkeo, familia tumeridhia, acha kulaza damu, njoo muoe Nkechi. Mbaba anasema sawa, mimi siwapingi. Mbaba akaja hapa leo, anachokitaka anamtaka tena Nkechi, wafanye mipango haraka haraka, ndoa ipite. Mama anatamani Nkechi aolewe haraka haraka, ile nafasi ambayo mwanaye anaitaka kwa yule mwanaume mwenye pesa isije kamwangukia kabisa Nkechi. Nkechi akaitwa tena kwa mara ya pili kwenye hiki kikao na hao wazee. Nkechi msimamo wake ulibaki kuwa ule ule, hatotaka na hatoruhusu. Sasa ili awaoneshe kuwa hataki kweli, Nkechi akaondoka akaenda kumvizia yule mzee Lodi Lodi, akiwa anarudi amuoneshe ambush. Nkechi akiwa ametulia, mzee anapita, alimkaba akamtia kwenye mchanga, alimchezeshea kichapo cha kutosha, alafu akamwambia nisikilize, naomba wewe ndo ukaeneze habari kuwa hunitaki na uwezi ukanioa, na endapo kama ukithubutu kunioa mimi nitakuwa nakupiga kila siku mpaka nitakuua. Sasa kama unataka uishi maisha yako, nikwepe mzee, mimi nina nguvu alafu ni mdogo, nitakupiga nikuue nikuumize, kaa mbali na mimi. Unioje mzee kama wewe? Binti kumekucha, Nkechi anatembelewa na yule mchumba wake. Alivyofika hapa, binti ambaye ndo mtoto wa mamake mdogo anaanza kusema, wewe umeolewa tayari na yule mzee, umeolewa? Binti ambaye umechanganyikiwa, unaongea kitu gani? Baba anafumaniana na huyu mwamba. Hey kijana, wewe ni nani? Mbona sikufahamu?
Na hapa kwangu umefuata nini? Mwamba akasema mimi ni rafiki yake na Nkechi. Sasa kwa kuwa Nkechi hamuogopi babake mdogo, akamwambia hey, ni rafiki yangu, rafiki yangu, hebu njoo huku kwanza tuzungumze. Lakini wewe nisikilize mimi babu, hao watu ni wachawi, achana nao. Unataka wasikilize hao watakupoteza maboya, njoo huku tuzungumze. Nkechi akamvuta mchumba wake akampeleka pembeni wakazungumze. Binti anamwambia babake, unaona Nkechi anachokifanya. Baba, mimi yule mwanaume ndo anayempenda mimi, mwanaume yule mimi ndo anayemtaka anioe, baba nisaidie. Baba akamwambia binti yake kauli aliyoisema mama yake, mwanangu, nenda katanue miguu juu, huyu mwanaume ni wa kwako na atakuoa wewe, hatutokaa tukashuhudia kuona Nkechi anaolewa na huyo mwanaume. Binti akaamini mwanaume atakuwa wake. Bahati ya mwenzie usilalie mlango wazi, utaliwa na fisi. Binti akaenda tena kuzungumza na mshikaji, ila leo ikabidi amwambie ukweli kuhusiana na namna ambavyo anaishi na hawa ndugu zake. Ni watu ambao ni mafisadi kiwembe, ni watu wasiopenda mafanikio ya Nkechi, wapo kuhakikisha wanamdidimiza na hawako kabisa tayari kuona jema au zuri lolote linatokea kwa Nkechi. Kwa hiyo mwamba akae vizuri, na anapokuja kuzungumza nao azungumze nao akiwa anajua aina ya watu wanaozungumza nao. Mwamba akamwambia sawa, lakini Nkechi, nataka nikakutambulishe kwa mama yangu. Mamangu anatamani sana akuone, nimemwambia nataka nikuoe, amekupenda. Nkechi akajishtukia nilivyovaa hivi, kanda mbili hizi, nguo hizi. Mwamba akasema kwako wewe sijapenda nguo wala sijapenda kanda mbili, nimekupenda wewe, haibadilishi chochote, kula ndinga tuondoke. Nkechi akapelekwa mpaka ukweni kwenye maisha makubwa sana, kutoka kwenye nyumba za udongo mpaka nyumba za tiles, kutoka kwenye nyumba za chini mpaka kwenye ghorofa. Binti akaona oh my God, this is the future, haya ndo maisha ambayo mimi natamani kuyaishi. Binti akaingizwa mpaka ndani, akasalimiana na mama yake mkwe, alipokelewa vizuri sana, hakuamini. Alihisi labda kwa kuwa ni mtoto wa kimaskini huenda angebezwa kwenye yale maisha ya kitajiri, lakini alipokelewa kama mtu anayehitajika sana mule ndani. Binti alivyorudi safari ya kwanza amekuja kwa shoga yake. Ukiwa na jambo jema kuwa na kaba, jifunze kukaa na vitu kabla havijatokea, usivisambaze. Binti akashindwa kukaa na kaba, akashindwa kukaa na jambo ndani, roho inamcheza cheza, kaja kwa shoga yake na akaanza kumsimulia, nimeenda mpaka ukweni, mama mkwe kaniona, huwezi amini, wale watu wana magari mengi, nyumba ni gorofa, vitu rererere rererere. Anashuka kweli, yule mama amekaa pembeni, ambaye alishawahi kunuia hatotaka aone Nkechi anakuwa tajiri, anamzidi mwanaye. Anasikiliza maneno ambayo Nkechi anayatoa. Binti yake si hana husda, anamtakia mema kweli rafiki yake. Akiwa amekunjua nafsi anasema, Mungu akubariki shoga yangu, Mungu akufungulie. Hakika naona kabisa ndoto zinatimia. Oh Mungu msaidie Nkechi afanikiwe malengo yake. Mama anavyomkata jicho mwanaye, angejua mama anachokiwaza. Mema ya Nkechi yamtokee binti yake, mabaya ya mwanaye yakamkute Nkechi. Ila binti anatamani mema ya Nkechi yakakutane naye, lolote litakalokuwa kwenye maisha yake ni Mungu amempangia. Mama akakosa raha, akapoteza furaha kabisa kwa kila alichokiona. Mzee hakukoma, akaendelea kumfuatilia Nkechi, anataka kumuoa. Nkechi aliendelea kutembeza kipigo kwa yule mzee mpaka mzee ikafika wakati akaanza kuchechemea. Nkechi akamwambia nitakuvunja huo mguu. Mwamba ikabidi yeye mwenyewe aanze kutembea, anasema sasa sitaki kumuoa Nkechi, sitaki. Kaenda mpaka kwa babake mdogo na Nkechi na akamwambia mzee, sitaki kumuoa Nkechi, sitaki. Nkechi simtaki, hiyo ndoa mimi sitaki, na usije kuniambia. Mzee anamwambia kwa nini? Utamuoa, sisi tumeshakubaliana, wewe ndo mumewe. Sitaki. Nkechi alivyotokea mzee akaanza kukimbia, anasema nimesema ui, sitaki kumuoa Nkechi, Nkechi simtaki, Nkechi simtaki. Nkechi akamwambia umeanza kunyoka. Nkechi anamfuata mzee anakimbia. Mama anamwambia mumewe, sikiliza nikwambie, kama wewe ni mwanaume humu ndani, naomba kamshawishi yule shoga yako amuoe Nkechi. Usipoenda kumshawishi yule shoga yako akamuoa Nkechi, hakitaeleweka humu ndani. Ambia wewe umechanganyikiwa nini? Si ungeenda kumshawishi wewe? Unaweza kumshawishi mtu anakimbia mwenyewe hataki, unaniambia nikamshawishi nikamshawishi hivyo. Kaambia wewe ni mwanaume wa hovyo, huna lolote. Yaani usipoweza kumshawishi yule, nakwambia wewe, mimi na wewe tunakula sahani moja. Kamshawishi yule BFF wako. Unashindwa kumshawishi mtu shoga yako, unashindwa kumshawishi amuoe Nkechi. Mama akajikuta ana makasiriko sana na Nkechi. Leo mpaka akampiga makofi Nkechi pasipokuwa na sababu yoyote. Nkechi alipata ghadhabu akataka kuruka na mamake mdogo. Mamake mdogo anamwambia nipige sasa, nipige uone. Sio nataka kunipiga, nipige. Hii yote ni chuki na husda ambayo mamake mdogo Nkechi ameijaza kwenye nafsi yake kuona Nkechi anaolewa maisha makubwa wakati anataka hiyo nafasi iwe ya mtoto wake.
Yaani hawa kina mama sijui wana shida gani. Nkechi alikuwa amenuna, alikuwa na ghadhabu, alitamani amkamate mama amfinye, lakini hekima zikampitia. Nkechi akaamua kuondoka. Mama anasema Nkechi anataka kunipiga mimi, anataka kunipiga, angenipiga, angenipiga. Wakati yeye ndo alikuwa anampiga Nkechi. Nkechi akaondoka kule kwa BFF wake. Akipatwa na tatizo anaenda kusema asijue anakopeleka matatizo yake ndo matatizo makubwa kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Binti baada ya muda kidogo anashangaa siku moja akiwa njiani na BFF wake wanaongea, ghafla ulitumwa uchawi ukamwingia binti, akaanza kupata wenge, akili ikaanza kuweuka, akaanza kwenda lesi, akaanza kuvua kanda mbili, akaanza kufanya vitendo vya uchizi. BFF wake anashangaa, Nkechi una shida gani? Nkechi kawa chizi. Kiutani utani tu Nkechi anaanza kukata mauno. Kiutani utani Nkechi anakaa chuma mboga, anasema haya gonoka nkusweke, haya njoo unisweke. Binti haamini nini kinatokea kwa Nkechi. Nkechi anafanya vitu visivyoeleweka. Nkechi anakumbatia kanda mbili, anasema mtoto wangu ananyonya, jamani mwacheni mtoto wangu anyonye. Yaani mambo yakaanza kuwa mengi, Nkechi akaanza kupiga watu makofi. He, Nkechi, Nkechi. Hawakuamini kinachotokea. Nkechi kweli amekuwa chizi. Nini kimemtokea Nkechi? Ni nani aliyemtia Nkechi uchizi? Je, ni yule mama yake na BFF wake, au ni yule mama yake mdogo ambaye anataka mtoto wake ndo aolewe na mchumba wake Nkechi? Hatujui. Tuendelee na story, tutajua nani yuko nyuma ya uchizi wa Nkechi. Lakini uchizi ulipamba moto, Nkechi akawa chizi kabisa, aliyechanganyikiwa amepagawa. Ikabidi wamkamate wampeleke mpaka nyumbani kwa babake mdogo. Babake mdogo anasema, mnasema nini? Binti yako anafanya vitendo visivyoeleweka. Vitendo visivyoeleweka ndo vitendo gani? Binti akaanza kufanya vitendo vya uchizi, anaongea mambo ya nyuma mbele mbele nyuma, anafunga mambo. Hawa wakashtuka, huyu mtu kawa chizi. Hawa walivyomfikisha ikabidi wamwache kwao, wanataka kuondoka. Binti anajifanya ni mgambo, mara ni askari, anamkamata nani? Ikabidi familia imchukue binti awekwe ndani. Binti akakimbia kuja kwa mamake, analia, anamwambia mama, sielewi nini kimetokea. Nkechi amekuwa chizi, mama njoo utusaidie. Sasa huyu mama taaluma yake hapa ni mganga, ni mganga mganga. Kwa hiyo akaamini kwa kuwa mamake ni mganga mganga, huenda akawa na msaada wa kumsaidia Nkechi. Mama akaja kumfuata babake mdogo, anamwambia umemfanya nini Nkechi? Mmemfanyaje Nkechi? Kwa nini mnakuwa wabaya kiasi hiki? Yaani mmemgeuza mtoto wa watu chizi baada ya wazazi wake kufa. Wewe si ni babake mdogo, kwa nini umgeuze chizi? Mama anautupa mpira huku. Sasa nani anayehusika na uchizi wa Nkechi? Mbona hatuelewi? Nkechi kafungiwa ndani, katoroka, kakimbia, anasepa. Mamake mdogo anamwangalia Nkechi, anacheka, anasema adui yako akipata matatizo ni jambo la kufurahi na la kumshukuru Mungu kabisa. We, mwanaye anamkuta anamwambia mama, unasemaje? Ina maana mama huko nyuma ya uchizi wa dada Nkechi, si ndio? Ni dada yako, lakini ni mtoto wa babangu mkubwa. Kwa nini ufurahie? Wewe unafurahiaje Nkechi kuwa chizi? Mama, ina maana wewe unahusika. Mama anasema bora awe chizi. Unajua adui yako akipata matatizo ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu wewe hauna akili. Huyu akiwa chizi, yule mwanaume mwenye pesa automatically atakuja kumuoa mdogo wako. Kwa hiyo ile hela itakuwa imekuja kwenye familia yako. Wewe unanufaika nini na Nkechi akiolewa? Hapa ndo tuanze kumpambania yule mwanaume amuoe sasa mdada yako, au wewe unaonaje? Mwamba akamwambia mama, Mungu huwa hafanyi kazi hivyo unavyofikiria. Hayo ni mafikirio madogo ya kimaskini, na maskini mnavyowaza, mnawazaga kidogo kwenye mambo makubwa. Hailitokuwa, tupambane tumrudishe Nkechi nyumbani. Mwamba hana hili wala lile. Binti akaenda mpaka kumuita, anamwambia Nkechi kawa chizi. Wamekuja mpaka nyumbani, mama yake na BFF wake Nkechi anashauri inaweza ikawa ni masuala ya kishirikina, wajaribu kwanza kwa waganga kuona namna gani shida nini kinachoendelea. Nkechi ile ndoto aliyowahi kuiota watoto wanamwimbia akiwa yuko chizi na nguo zile zile, leo ndoto imetimia. Binti alikuwa akiota vitu vinakuwa, ndo moja ya sifa aliyokuwa nayo na ndo sifa iliyokuwa inasababisha yule mama anakuwa na wasiwasi na ndoto za huyu binti. Binti mchumba wake anakuja anajaribu kumshika Nkechi, hataki kabisa. Mbona mama anafurahia Nkechi kuwa chizi? Mama anahusika na uchizi wa Nkechi, anasema kuda dadeki, unataka mazuri ya kukute wewe, mwanangu yamkute mabaya, mwanangu ndo atakuwa maskini, wewe ndo utakuwa tajiri. Nataka nikuone kwenye huo utajiri wako utakuwaje ukiwa chizi. Da, mama ndo ameamua kumfanyia vitu vibaya Nkechi ili ile ndoto ambayo Nkechi alikuwa akiiota anasimulia isitimie. Isipokuwa mama anataka ageuze ukurasa wa Nkechi ukasomeke kwa mwanae, alafu ukurasa wa mwanae usomeke kwenye taswira ya Nkechi. Watu wamemkamata Nkechi, wapa kumpeleka ni wapi? Wamemrudisha kwa ubi mkubwa, kwa sababu ubi mkubwa ana asili ya uganga uganga, huenda akasaidia, lakini bado haikusaidia chochote. Mama alikuwa anakuja na dawa ambazo hazina msaada, anajifanya kama anataka kumtibia, lakini hazikusaidia kitu chochote. Mchumba wake Nkechi anachanganyikiwa kila anavyopambana inakuwa ngumu. Na uchizi ambao mwamba ameupata, yani ambao bidada ameupata, anamchukia yule mchumba wake kinoma, akimwona anamuita we mchawi, ondoka, ondoka. Chizi akaja kumwambia bi mkubwa wake vitu vilivyoenda spidi huko. Mwanamke ambaye alitaka kumuoa amekuwa chizi ghafla. Imewezekanaje? Hii iko vipi? Ngoma ni ngumu. Binti anajaribu kumwomba mama yake afanye vyovyote vinavyowezekana, amsaidie huyu Nkechi, amloge basi, kwa sababu mama ni mganga, amlogoe huyu binti, amsababishe, amsaidie binti asiwe chizi, kwa sababu ni rafiki yake. Wametoka mbali, wana mipango mingi kwa pamoja, kwa nini awe chizi hivi hivi? Mama anafurahia anavyomuona binti anakuwa chizi. Nyumbani kwao Nkechi kwa babake mdogo, tayari binti ameshajiandaa, amevaa vinguo vya kimitego, eti anataka aondoke nyumbani kwao na yule mchumba wake Nkechi aende kama vipi akamshawishi kama ikiwezekana nafasi ya Nkechi aichukue yeye, kwa sababu yule mwanaume hawezi tena kumtaka mwanamke ambaye ana uchizi. Dogo anawaangalia tu anachokifanya na anajua hawatafanikiwa. Binti ametembea kweli mpaka amefika kunako hii nyumba, amepewa ruksa, ameingia ndani. Wanajua labda ni ndugu yake Nkechi, kuna message anaileta ambao hawa wanatakiwa kuijua. Cha ajabu, binti anakuja kuzungumza habari za mimi nilivyokuona, moyo wangu umekudondokea, alafu eti mimi unajua dada yangu amekuwa chizi, sasa huwezi kuwa na chizi, mimi ndo nimekuja badala yake, inabidi zile ndoto ulizokuwa nazo na kwake zihamishie kwangu, nioe mimi, kwani mimi nakupenda. Binti si akaanza kumforce mwamba, anamdandia, anasema mimi nioe mimi. We mwamba alimtimua akamwambia binti kumbe ni chizi, siwezi kufanya ujinga kama huo, ondoka na usije kurudi tena hapa. Binti anarudi anamwambia mama yake haiwezekani, kwa nini anikatae vile anifukuze kama mbwa mama, nimefukuzwa kama takataka. Dogo akasema niliwaambia havitakuwa matajiri hawawazi kama maskini mnavyofikiria. Maskini mna mawazo finyu, mnawaza tu kuhusu nyie, hamwazi kuhusu wenzenu. Wakati mwingine watu wanawaza kuhusiana na watu ambao wanahitaji kuwaziwa, sio mtu ambao unaweza kujiwazia mwenyewe. Unataka watu wawaze kuhusu wewe. Wewe hautaongea chochote kuhusu mimi, unasemaje? Ndugu si wakaanza kupigana, mama akaingilia kati. Bwana we, BFF anapambana sana na shoga yake walau amlishe chakula. Chizi anacheza cheza hataki kula, shoga yake naye anahangaika naye hivyo hivyo ili mradi wamlishe chakula. Mwamba anakuja kumwangalia mchumba wake, anakuta BFF wake anahangaika naye. Kiukweli huyu binti kongole zake. Binti amepambana sana na shoga yake. Binti alikuwa anampenda kuanzia akiwa mzima mpaka akiwa chizi. Binti ndo anayehangaika. Hivi ushawahi kuona mama anavyohangaika na mwanae? Ndo binti anavyohangaika na rafiki yake. Asijue kumbe mama yake alokalisha kitako pale ndo anayemfanya huyu binti anakuwa hivi, alafu huyu anahangaika naye. Mwamba kila akija kutaka kumuona mchumba wake, binti anamtimua, hataki kumuona kabisa. Huyu anacheza naye, anahangaika naye mpaka binti anakula chakula. Anahangaika naye, binti anakula chakula, wanamfunga kamba asikimbie, akae nyumbani. Wanamtafuta pasta aje aombe, lakini katikati ya maombi binti anataka kutoroka, mama anamwangalia anamwambia kimbia, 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 kimbia. Binti anakimbia. Wana wanafumbua macho kutoka kwenye maombi, binti kakimbia. Hii ngoma inakuwa ni ngumu kinoma, wanafanyaje? Mwamba akatafakari, akaona namna gani anaweza akamsaidia mpenzi wake. Ikabidi wamdake kama vipi, wampeleke hospitali waangalie kama ni maswala ya kihospitali, basi madaktari wafanye kazi yao. Amemtia kwenye gari, gari imewaka mpaka hospitali. Huyu dokta anamwambia eti apelekwe kuna kohodi ya vichaa, hapa hawezi kuhudumia machizi. Mwamba alimuomba sana dokta amsaidie, lakini bado ngoma ilikuwa ni ngumu. Babake mdogo akaenda kumpiga biti mamake na yule mwanaume, na akasema amrudishe haraka iwezekanavyo mtoto wake. Mama anasema mwanangu anapambana kuhakikisha anapata suluhisho la yule binti, nyie mpo bize mnasema arudishwe. Arudishwe mnamfanyia nini? Mnataka kumla nyama yule chizi? Si unaona kama mwanangu anapambana kutafuta suluhisho? Baba anasema sababu pekee iliyosababisha sijawafungulia mashtaka kwa kumteka binti yangu ni kwa kuwa siku za usoni mwanangu mimi aliyebaki nyumbani ataolewa na yule mwanao, kwa hiyo nawaona kama wakwe zangu. Mama akasema umechanganyikiwa. Kile kituko kile kilichokuja kujitongozesha pale hata siku moja Haitatokea mwanangu kumuoa. Walitunishiana vifua hapa wakaondoka, lakini Mwamba ikabidi mama yake amsii, amwambie amrudishe yule binti kwa sababu familia yake inapiga kelele kweli, inamtaka mtoto wao. Mwamba akamtoa binti tena hospitali akamrudisha nyumbani. Kidogo binti alikuwa ameanza kupata afadhali. Alivyomrudisha nyumbani, kumpeleka kwa babake mdogo ni ngumu, maana wote wanahisi babake mdogo ndo anayehusika na ule utaila. Kumbe hapa wanapomkimbizia kumleta ndo palipomtia binti utaila. Binti ameletwa hapa wakati Mwamba anaondoka na ndinga. Binti anamwambia mama, jamaa anampambania sana huyu mwanamke, jamani mtu mzuri na ana roho safi sana. Mama akamuuliza mwanae, vipi, unampenda? Akasema ndio nampenda. Kwa nini simpende wakati mtu namuona ana upendo na mapenzi ya dhati kwa rafiki yangu? Mama anamwambia hujanielewa, unamtaka? Unampenda kweli? Binti akasema inawezekana vipi? Sijakuelewa, unamaanisha nini? Unataka akuoe? Binti akasema we mama, anioe vipi? Siwezi kumsaliti rafiki yangu. Mama anamwambia alikuwa rafiki yako, wewe una urafiki na chizi, huwezi kumsaliti yule chizi. Sasa yule chizi usipomsaliti unamsaliti nini? Unamtaka yule mwanaume akuoe, mimi nifanye vitu? Binti akasema haitotokea kwenye maisha yangu yote nikamsaliti rafiki yangu mimi, eti labda wanaume wao wameisha. Nina mwanaume wangu, tunapendana, tutaoana. Hawa wengine sio wa kwangu, niwaachie watu, kila mtu na mtu wake mjini hapa. Sing'ang'anie watu wa watu tukaja kuishi maisha magumu. Haikupita siku, Mwamba amerudi tena kuja kuangalia maendeleo ya mpenzi wake, anaendelea vipi, lakini bado alimkuta binti yuko vile vile. Ndo kwanza akirudishwa hapa, uchizi kama unazidi unakuwa mwingi zaidi. Leo binti anaagwa na mpenzi wake, mpenzi wake anaenda chuo, anaenda kumalizia kozi. Akishamalizia kozi, akirudi atakuwa daktari, watafanya mipango yao ya ndoa. Binti alisononeka kweli, analia, anamwambia asije akamsahau huko anakoenda, vyuo vikuu huko, mambo ni mengi kweli, madada wamechepuka huko, wamechangamka, asije akachangamkia watu huko. Mwamba akasema sitofanya hivyo. Binti akaachiwa Nkechi amwangalie, hakikisha anampambania Nkechi. Na Mwamba akawa ameondoka, Nkechi akawa ameachwa nyumbani kwa huyu bi mkubwa. Bi mkubwa bado anazidi kumsii mwanaye na kumwambia maisha mazuri ambayo Nkechi alikuwa anaenda kuyapata, nina uwezo wa kugeuza ukurasa ukasomeka wewe kwenye huo ukurasa. Binti aliendelea kukataa kata kata, haitatokea kwenye maisha yake. Ana mpenzi wake ameenda chuo, atarudi waoane. Kumchukua mpenzi wa Nkechi ni ngumu sana zaidi. Atapambana hakikisha Nkechi anapona, anamkuta mchumba wake na yeye yupo kwa ajili ya kufurahia mafanikio ya rafiki yake, ila sio kuhakikisha anakandamiza mafanikio ya rafiki yake. Binti akatoka nje anakuja kumsafisha rafiki yake kwa sababu anajichafua sana, kwa muda wote inabidi awe anamsafisha rafiki yake. Akitaka kutoroka binti anamrudisha, wanamuweka ndani, binti anakaa anatulia. Leo binti akiwa hayupo, mama akamfungua binti akamtia uchizi mara mbili na akamwambia, wewe chizi, unakostahili ni jalalani na mitaani, haustahili kukaa kwenye makazi ya watu, na ukiendelea kubaki hapo, yule mwanaume akiendelea kukuona anashindwa kuweka mawazo yake kwa mwanangu, kimbia na ukapotelee huko mbali. Binti aliambiwa huko ananuiwa madawa, yani unapotezwa kutoka nyumbani. Binti akafunguliwa na akaambiwa ondoka, kimbia, potelea mbali. Binti akaondoka akakimbilia kweli kusikojulikana. Mama anasema umefika wakati ambao ndoto zako zitakuwa ndoto za mwanangu. Anakaa anaita mizimu, anasema mizimu, hebu fanyeni linalowezekana. Naombeni sasa muanze kumleta yule mwanaume alokuwa anataka kumuoa Nkechi aje hapa kwa ajili ya kutaka sasa hivi kumuoa mtoto wangu. Naomba atokee kwenye hiki chungu yule mwanaume. Sasa hivi atokee hapa kwenye hiki chungu, na akitokea kila nitakachokisema lazima atakisikiliza na atakifuatisha. Mama alivyokuwa ananuia yale maneno alokuwa ananuia kwenye kile chungu, ghafla haitokei sura ya yule mwamba zaidi, inatokea sura ya Nkechi. Kila anavyonuia inatokea sura ya Nkechi, haiji sura yule mchumba wake Nkechi. Tafsiri yake ni kwamba mama anachokifanya kinashindikana. Binti amerudi kutoka sokoni, anamtafuta Nkechi nyumba nzima, Nkechi haonekani. Anaenda kumuuliza mama yake, Nkechi yuko wapi? Mama anasema nimemfungulia aondoke, akale majalalani, akalande mitaani, anakostahili chizi sio kwenye majumba ya watu, anastahili kulandalanda kwenye majumba mabovu. Kwani umemfanyia hivi rafiki yangu? Lakini mama, mbona umenikosea sana? Kwa nini lakini? Binti anasema mama, twende tukamtafute tumrudishe nyumbani, hapa sio kwao, anakostahili kukaa chizi ni huku aliko machizi wenzake.
Binti alilia sana na kuamini kitu ambacho mama yake amekifanya. Binti anapika chakula wakati mwingine, alafu anazunguka anaenda kumtafuta Nkechi kama vipi amgee msosi. Akija akimkuta kwenye hili jumba bovu, anakuja anampa msosi. Binti anahakikisha BFF wake amekula, anaondoka. Hivyo hivyo akipika anamletea BFF wake chakula, anahakikisha amekula, anaondoka. Sasa binti baada ya mchumba wake kuondoka kwenda chuo kusoma, huyu mwamba naye alikuwaga anamtaka huyu binti, leo kakutana naye akaanza kumshawishi. Wakati mama anamshawishi binti yake apendane na yule mwanaume mwenye hela, alafu hivi wanaume ambao vimekwama vinamshawishi naye binti yake. Mama alimtekenyea mwamba kijiti akamtia uchawi. Mwamba anazungumza na binti, mashuzi anamtoka, unyesi unataka kumtoka, mwamba anainama mpaka chini, kuna dadeki unatoka, unatoka. Akaanza kukimbia huku anabana nje, inatoka hii, hii inatoka. Alikimbia kinoma, anaona huyu mama vipi? Mama anafanya vitu vya hatari kweli, huyu mama ni wahovyo. Mwamba anaenda maskani kwa mwanae, anamwambia hoya, sijui nimepigwa kimbola gani mwanangu, hapa muda wote nasikia divi linatoka, yani muda wote tu linataka kutoka. Mwamba anakimbia anajibanza kwenye michochoro, divi linatoka. Sasa anakuja mpaka kwa ubi mkubwa, anamwambia mama, nisamee, sitarudia tena, nimekoma. Yani dude linataka kutoka muda wote, linatoka, likitoka linatoka, yani muda wote tu mimi nataka kunya, mama nisaidie, naomba sitarudia tena. Mama akawatimua. Mwamba akaona kushobokea watoto wa watu tutakuja kujikuta kwenye matatizo. Baada ya muda kidogo alienda kusoma chuo, amerudi. Mpenzi wake alifurahi sana kumuona. Furaha yake ni huyu, sio yule mpenzi wake na Nkechi. Yeye anamtaka huyu huyu, ndo mwanaume wa ndoto zake. Alifurahi kinoma. Wakati wanafurahia mapenzi yao, huyu akamuuliza yuko wapi Nkechi? Akamwambia Nkechi anaishi kwenye jumba bovu. Wakakubaliana waende kumuona. Wamefika wanashangaa kumuona Nkechi ana mimba, mimba kubwa tu. Mwamba alishangaa, imekuwaje? Watu mbona wana roho mbaya hivi? Wamemtia uchizi mimba tena, sasa itakuwa vipi? Wakampa chakula. Baada ya kumpa chakula, baadaye huyu binti akawa anamwambia mchumba wake alomtia mimba Nkechi ni yule mchumba wake. Nkechi aliwahi kuniambia kabla yule mchumba wake hajasafiri na kabla uchizi haujampata, aliwahi kuwa anafanya mapenzi na yule mchumba wake, na Nkechi hajawahi kukutana na mwanaume mwingine tofauti na yule mchumba wake. Kwa hiyo yule ndo alomtiaga mimba, ndio maana unamuona Nkechi ana mimba, hii mimba ni ya yule mchumba wake. Dokta akamwambia sasa tunampataje mwamba ili tumfikishie habari kuwa huyu mwanamke huku ana mimba yake, tunafanyaje? Nyumbani dogo yule wa kiume anamwambia mama yake mzazi kuwa tunachomfanyia dada sio sawa. Muona dada tumemwacha kwenye majumba mabovu, hatimaye watu wamemtia mimba. Mama anasema we, watu ni wabaya. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unamkusudia mtu mabaya, lakini ukiwa binadamu una roho kweli ya ubinadamu, kuna muda unaona vitu vinakuuma. Ubaya ukipitiliza ukawa mbaya zaidi, roho inakuuma. Unaweza ukawa umpendi mtu, lakini ukisikia kafa unaumia, kwa sababu binadamu kuna kiwango fulani hivi cha ubaya huwa akipitilizi. Mama naye kiukweli anaanza kujisikia vibaya kuona binti ametiwa uchizi na bado sasa hivi tena anaanza kuhangaika, ametiwa tena na mimba, mbona waja ni wabaya kiasi hiki? Mama leo nyumbani kwake kuna ugeni, gari imetua. Ilivyotua gari, mwamba amefika na anamuulizia mama, Nkechi nimemkuta, tulimwacha hapa mara ya mwisho. Mama anasema Nkechi aliondoka akaenda kulandalanda, yuko mitaani, anaishi kwenye majumba mabovu huko. Mwamba akapanda gari akaondoka spidi. Mama anasema we ni mkwe wangu, nataka siku nyingine ukija hapa uje kumuulizia binti yangu, sio kuja kumuulizia Nkechi tena. Ili mama amloge vizuri, mwamba akaenda kwenye kilinge, na alivyofika kwenye kilinge akasema, wakuu, mababu na mabibi zetu mlotangulia, nataka yule kijana akija tena siku nyingine hapa aje kumuulizia binti yangu, sio kumuulizia Nkechi tena. Nkechi ni chizi, aendelee kubaki kuwa chizi. Namuita kijana atokee hapa, namuita. Kila anavyomuita anakuja Nkechi. Mama anaona Nkechi unafanya nini hapa? Mama akafanya uchawi uchawi, kachukua kuku kazungusha pale, Nkechi ondoka, ondoka. Nkechi aondoki kwenye kioo chake. Wewe mtoto mchawi wewe, hautaki kuondoka, ondoka Nkechi. Mama akachukua kisu akichoma kwenye maji kile kisu, Nkechi aliko mauti unamkuta na kuua toka. Ila anataka kuchoma kisu, ghafla ilitokea radi ilimpiga mpaka akasema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mama akashtuka tena, mizimu ya mababu zetu, mizimu ya mababu zetu. Akakimbia akaona mziki ni noma. Mwamba anakuja kumwambia mama yake, anamtafuta Nkechi, ajui ni wapi atakapompata. Ghafla binti amepata taarifa, mwamba karudi, akaja kumfuata, anamwambia ulikuwa wapi kipindi chote, umeondoka wapi, unamwacha Nkechi kweli?
Unamtelekeza Nkechi katika ile hali. Kumbe wanaume mnawapenda vitu vikiwa vinang'aa, vikishachafuka mvitaki tena, si ndio? Anamwambia hata mimi namtafuta, kwani yuko wapi? Anamwambia yuko kule, njoo nikakuonesha, kuna jumba bovu anakaa anapajua. Mwamba hakutaka story. Mama yake anamwambia basi mwanangu hata ule. Jamaa akamwambia chakula hakitapita mama, hebu ngoja kwanza niende huko. Wanakuja wanamkuta Nkechi ana mimba kubwa, ana tumbo kubwa, hataki kabisa kuguswa. Uchizi bado upo ule ule wa kasi ya 5G. Yani ni ana uchizi, yani ni uchizi umechangamka kinoma noma. Wanafanya vipi? Inabidi wamtafutie chakula binti ale ili mambo mengine yaendelee. Mama bado anamshawishi binti, anamwambia wewe ni mpumbavu, ni mjinga wa mwisho, unapambana na mwanaume maskini ndio kikuoe, kuna mwanaume tajiri, mimi nikusetie mipango hautaki. Binti anasema sio riziki yangu, mimi siwezi kuforce riziki ya mtu mwingine ije kuwa riziki yangu mimi, haitakuwa riziki yangu, yule sio wa kwangu, mimi nina mwanaume wangu. Mama akapika chakula akatia sumu na akasema hitimisho ya yote ni kumuua Nkechi aondoke kwenye haya maisha. Hii ndio itakuwa nafasi pekee ya kumpa mwanangu yule mwanaume. Akapika chakula akakitia sumu, alafu akampelekea Nkechi, Nkechi yale. Alipofika akamkuta Nkechi na akamwambia Nkechi, nimekuletea chakula. Nkechi anacheka, Nkechi, Nkechi, chakula, nimekupikia samaki. Binti anasema samaki nisingekula, lakini kwa kuwa wewe ndio umeleta, kwa kuwa ni wewe nitakula. Binti anafungua chakula, anaanza kukila. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Tukutane sehemu ya pili tuone huu ubaya utaishia wapi. Hiki chakula kitakwama ama kitakuwaje? Nkechi atakula kile chakula na kila nini kitamkuta? Hii itaishia wapi? Mbona sielewi? Kuna kitu cha kujifunza kikubwa sana kuanzia sasa hivi na kuambia Mungu akusaidie na ukumbuke. Hebu jifunze kukaa kimya na vitu vyako ambavyo ni future, ila pia ndoto zako zibakize kuwa siri. Angalia mtu unayemsimulia maono ambayo unayaota usiku ukiwa umelala. Bye bye, tukutane sehemu ya pili.